Leadership.
Baada ya ngoja ngoja ya muda mrefu, hatimaye wanachama 4600 wa kundi la malisho la Imbirikani huko kaunti ya Kajiado wamepokezwa hati miliki za mashamba yao. Ardhi hiyo iliyokuwa inamilikiwa na jamii iligawanywa baada ya maelewano ya uongozi wa kundi hilo pamoja na serikali ya kaunti ya Kajiado. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku aliongoza zoezi hilo la utoaji hati miliki.
Tumeongoja hizi hati miliki kwa muda, japokuwa imechukua process siku nyingi, lakini siku ya leo tunafurahi kwa sababu ukiwa na cheti kama hii unaweza kujisaidia kimaisha, kiuchumi, unaweza kuchukua loan ukajenga nyumba, au ukafanya biashara, na ile sehemu unaishi una haki ya kusema ni haki kwa sababu una hati miliki.
Pahali mimi imetoka, Mungu tu anajua. Mimi anafurahi, mimi anaombea Mungu akupitisha mpaka saa hii mimi amepata uhuru. Boma yangu kama wakati iko mimi hakuna uhuru, saa hii imepata.
Tuko na furaha isiyo na kifani, na tunasema kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, tunasema asante kwa sababu ya mwelekeo uliotoa ili kila mtu apate cheti miliki ya shamba lake.
Gavana, wakati hii nikirudi kwa wananchi, kama zaidi ya familia 36,000 Kajiado South watakuwa wamepata mashamba yao. Hiyo ni hatua kubwa sana tumepiga, na najua pia tumetatua mzozo ya mashamba ndogo ndogo kama ploti kwa town zetu kupitia validation, na kwa hivyo watu wa Kajiado sasa wakienda uchaguzi hakuna uhasama kutokana na mambo ya mashamba na miliki ya ardhi.
Ili kuimarisha utoshelevu wa chakula humu nchini, mashirika yasiyo ya kiserikali yakishirikiana na shirika la mazao na